Imeishi na password na sishughulikangi nayo juu sitaki mambo mingi, but kumbe hapa kuna siri.
Hebu ngoja. Huu kila ni oh, Cousin Joseph. Hebu shika simu yako kwanza, I'm sorry. Cousin Joseph ni cousin yako real?
Eh, ni kazini yangu.
Na mmepata naye mtoto real?
Aki hapana, ni kumwekelea tu aki babe. Si hatuja date na yeye.
Aje? Mimi siwezi amini.
Okay, date 3 uli spend night kwake?
Eh, tu, lakini sikuenda kwake, ako na wife.
Ni ati ulikuwa unaenda burial?
Yeah?
Ulikuwa unaenda burial?
Okay, hebu ngoja kidogo. Ati ako na wife?
Eh,
Ako nayo?
Ako na wife?
Eh, ako nayo.
Mli spend night wapi?
tulienda tu guest house, lakini hatukulala na yeye huko.
Kila mtu alilala room yake yake.
Guest house.
Eh.
So already umeconfess.
Pole babe, sitarudia tena.
Mulispend. Sasa unajua kuna saa ya kuitwa babe na kuna saa yenye hiyo jina hata uitane haiwezi make sense.
Pole Aki, pole.
Fanya hivi, hatutaongea sana. The best thing ni choices have consequences. Leo ndio utajua.
Pole babe.
Mi nimeenda hapa,
Aki pole, pole, nisamee Aki.
Wapi?
tumetoka job.
Natoka tu job.
Mm.
Na kwani mnafanya kazi moja?
Eh.
Mahali tofauti.
Aha.
But sasa si uteremka pamoja juu ya time.
Oh, unaenda ukimchukua.
Namchukua alafu nateremka tu naye home.
Aha. Oh, mnaenda tu naye once.
Eh.
Sasa hapa hivi hatufanyi maneno mingi. Leo tuko hapa mtaani kwenu eh? Kwa sababu tunataka kujua 1 2 3 kuhusu siasa. Na najua mzee anapenda siasa.
Ah, hiyo ni lazima.
Eh?
Hiyo ni lazima kwanza saa hii ni moto.
Wajako sasa ni moto.
Ai, hii mambo ya Wajackoyah ni kali sana na Ruto na bado huu baba.
Eh? Eh? Na uliona walifanyia Sonko ile kitu.
Eh, hata tumeshangaa amepewa tena kidogo ametupwa nje.
Aha. Aha.
Sasa hatuelewi, lakini hiyo ndio Kenya.
Eh.
Eh,
Maswali ni machache sana hapa eh. Hatuwa waste time mingi.
uh-huh.
Naelewa?
Eh.
Hatuwapotezei muda hata kidogo.
Mhm.
Najua umechoka. Kansa wewe naona umechoka sana.
Sana, nimechoka.
Eh?
Unajua kuhangaika na hii time za election ni ngumu pia.
Hey. Aha.
Eh.
Sasa hapa hivi tunaanzanga na kujua jina yako. Unaitwa nani?
Naitwa Helen.
Helen.
Mm.
Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Victor.
Victor.
Mm.
Wewe na yeye mnahusiana aje?
Huyu ni mke wangu.
Ah, so hata si kudate.
Hapana, ni mke.
Eh? Mke.
Eh.
Wow, napenda venye mko na saiki. Labda uko na katoto.
Eh, tuko na watoto wawili.
Wawili.
Eh.
He, kwani mko married for how long?
Sahii nadhani ni 7 years.
7 good years.
Eh,
He, hiyo nayo ni baraka.
kweli.
Hiyo nayo ni baraka.
Eh, tunamshukuru Mungu.
Ah, sasa hapa hivi leo eh,
Eh.
Mm.
si unaona hata niko na kamera, niko na videographer, niko na nini. Hapa tunapitia tu tukitaka kuwasalimu wananchi na tujue venye siasa za huku zinaelekea.
Mm. Eh.
Hapa hivi naona tuko hapa ni Huruma. Hii ni Mathare constituency.
Hii ni eh.
Mnapea MP nani? Wewe yako unapea nani? Ama hiyo itabaki kuwa siri.
Mimi yangu Yangu iwezi kuwa siri.
Eh,
Yangu napenda sana Anthony Tom Oluoch, ningependa rudi na niko nduru na changamoto.
eh, eh, eh,
Billion ni mtoto wa Mathare, so ndaamua in the next 2 weeks ni either napigia Anthony Tom Oluoch ama napigia Billion Ojiwa.
eh. Ah, wewe yako ni siri ama bado utaianika?
Yangu ni siri, tutaka tuongee hiyo maneno.
Wewe hufuati mzee, yako itabaki kuwa siri.
Ah, ah, sifuati mzee. Eh, yangu itakuwa siri.
Sasa hapa mambo si mengi eh?
Eh.
Unajua hata kama kuna siasa kuna nini, unajua pia mapenzi kuna venye inasumbua sumbua watu. Nasikia kule Murang'a mke amefanya sijui nini na bwana, huko Kisii sijui nini kimefanyika tena.
Uh-huh.
Mara unasikia huko Kariobangi mwili imepatikana, bibi amenyongwa, sijui bwana amenyongwa, si ndio? So hapa hivi kile tunafanya, tunataka pia tujue, sio tu siasa eh? Tujue hata mapenzi, labda mnaendaje? Wewe unampenda bwana wako kiwango gani by the way?
Eh, nampenda sana 99%.
99 na 1% umebakishia nani?
Yes. Hiyo nimembakishia hiyo time tutafanya wedding.
Anasema ufanye wedding.
Hey, sasa hapo tunaishi naye angesema 100%.
Eh? Eh, eh,
Hiyo 99 hapo kuna mambo.
eh. Kuna ka kitu hapo.
Hapo kuna kakitu.
Wewe unampea ngapi? Unampenda ngapi?
Mi nilimpenda 100% juu nilipenda na nikapenda mara moja.
Kitambo. Aha.
Eh,
Ni nini sana unapenda na Helen?
nilimpenda juu alikuwa mnyenyekevu na alikuwa ready kuishi na mi nilikuwa nataka ku make life.
Mhm. Mhm.
Na pia naona ni amekupea watoto
Already tuna watoto wawili.
wawili. Sasa hiyo unajisikiaje ukiwa amekupea watoto already?
Naitwa baba.
Hey, unaitwa baba.
Hiyo ndio heshima kubwa.
Wewe na Raila mko hivi.
Naitwa baba. Kabisa.
Unajisikiaje akiwa baba watoto wako?
Nafurahi sana.
Aha.
Venye tumekuwa pamoja, tukazaa hao watoto, tumelea pamoja, so niko grateful.
Hebu ngoja. Hapa naona kuna message natumiwa hapa na my director. Eh? Director, I hope naomba nitumie message na ni ukweli. Oh, tusonge hivi. Oh, tusonge tu hapa. Tusonge tu hapa. Sitaki niwapotezee muda eh. Najua mnajua kama mko na watoto lazima iwe mnaharakisha sana kwenda kuwaona, si ndio?
Kweli.
Na ni usiku. Si unaona ni usiku.
Ni kweli.
So hapa hivi kitu tunafanya, kitu ya kwanza tunawalipa juu ya kuwaharibia wakati. Ni sawa? Na sio tu kuwalipa tu, ni kuwalipa kitu mzuri, 20,000. Eh?
Hiyo si itatosha school fees?
Hii inatosha school fees.
Juu watoto wamefungua last Monday. Sasa ni last Monday.
Last Monday. So hiyo ni kitu itatosha school fees.
Itatosha.
Wewe unajifeel 20,000 saa hii inaweza wafanyia nini kwa familia?
At least tutapunguza school fees, tujue venye tutafanya na venye economy ni ngumu, tujue venye tutafanya. Itatutoshelezea kidogo, kuna mali itatusaidia.
Sasa hii 20,000 eh? Unajua hakuna pesa ya bure bro. Hakuna pesa ya bure.
Ah, na si ulikuwa umesema
Naelewa? Lakini sasa hii ni ile tu, hata hii si pesa, hii si pesa. Hii ni kuambia tu thank you 20,000. Lakini ili tuambie thank you, tunataka tudhibitishe kitu kimoja. Nyinyi wawili hamcheat. Haucheat, haucheat.
Si cheat.
Haucheat.
Si cheat mimi.
Bros pia haucheat.
Mimi niliamua mara moja.
Ushai cheat.
Unless hapana.
Hata kidogo.
Mimi sijawahi unless yeye.
Ushai cheat.
Sijai cheat.
Hata kashetani akajai kuingililia hivi.
Kajai niingililia.
Bro, labda kuna kashetani unaonanga hivi kana mwingiingia unaona
Ah, yeye ni mwanamke.
ah!
Shetani anawapenda sana. Hata akisema hajai mwingilia, pengine anakuficha.
Na kwanza mlipatana naye wapi by the way?
Kwani unanishuku?
Eh?
Unanishuku?
Anakushuku.
Ananishuku aje?
Hebu niulize kwanza mlipatana wapi naye?
Huyu.
Eh.
Ah, tulipatana tu mtaa.
Ile sasa mwanza ku date labda then mkaoana.
Nilikuwa namuona tu mtaa akitembea, mimi nikitoka mashughuli zangu hustling.
Aha.
Nikamuita tu, nikaanza tu kumkatia, lakini si unajua uringa, haisema yes, lakini akisema no, sisi wanaume tuna believe no is yes. So as long as alisema no, nili keep knocking.
Aha. Hey, kugonga gonga mpaka mwisho akasema nimekubali.
Finally aka give in. Akakubali. Hata yeye ajui venye alikubali.
Na hivyo
Mimi ndio najua.
wewe unajua.
Hawezi kumbuka yeye.
Ya. Na kwani nikuulize, mbona ulisema you're not ready ama ulikuwa unangoja labda push push kiasi?
Niliamua tu lakini juu niliona alikuwa na bidii sana, nikaamua tu sasa nifanye hivyo juu hata siwezi kaa single forever.
Ai,
Siwezi kaa hivyo peke yangu hivyo hivyo bila mzee, nikaamua tu niingie.
ukaamua usonga songe.
Akinock nimfungulie.
Hey. Sasa hapa hivi kinaona by the way mapenzi yenu hii 20,000 umeshaenda nayo. Lakini unajua saa mimi hata nikikuuliza kama una cheat na wewe nikuuliza kama una cheat, hamwezi niambia ukweli, si ndio? Na hawa watu nikiwauliza pia najua naona crowd ni mingi. Pia nikiwauliza najua wataniambia hawa cheat ili niwape 20,000, unaelewa? Lakini sasa hapa hivi kuna kale kanja tunatumianga. Tunapitia simu yako, tunapitia simu yako. Immediately tumeconfirm ni safi. Haucheat, hauna bibi ya nje. Na wewe hauna bwana nje. Mimi nawapea 20,000.
Mimi yangu iko ready.
Iko ready?
Ai.
Leta simu.
Yangu iko.
Simu iko hapa. Yako iko ready? Yako iko ready?
Kwani lazima muangalie simu yangu?
Unajua lazima tuipitie. Hiyo ndio tu ile njia tunaweza jua kama haucheat kabisa.
Tuangalie yake kwanza. Tuangalie yake kwanza.
Tupitie yake, nipe yako basi ikaange kwa mfuko eh. Kwa sababu najua kuna kitu kanaweza kuja uamue kuchange ama kudelete. Eh?
Sita delete, siwezi delete.
Hawezi delete. Hii naona hata haina mambo mingi. Hii ni ya kupress. Hii ni ya kupress by the way eh. Hii ina mambo mingi.
Hiyo kwanza ndio iko na mambo mingi sana.
Labda kuna mtu unashuku hapa hivi naona ai!
Lazima.
Anaitwa nani?
Masi.
Masi.
Kila time anakuanga anampigia simu, sijui ni wa wapi huyo Masi.
Masi ni nani?
Masi.
Eh.
Masi ni kazini yangu.
Masi ni kazini wako.
Ni mtoto wa sister mama yangu.
Wewe unamjua?
Ah, mi simjui, sijaimpata na nampigianga kila time.
Hujaipatana? Na kwani hujaimuonyesha? Hajaipatana.
Wajaipatana juu Mercy akai Nairobi. Anakaa mahali panaitwa Kisumu Koru.
Koru. Na kwani haendangi family gathering wapatane?
Tukienda mostly ushago huwa ni wakati sister yangu naye atembelei madhe. Tushaenda na yeye mara tatu. But hizo wakati hatukuenda Christmas. Tulienda before, so na ingine tukaenda wakati wa mazishi. Sasa hatukupatana.
Lakini hiyo wakati wa mazishi si Mercy labda alikuwa kama ni kazini yako.
Hakukuja.
Umeona wakiongea mara ngapi?
Mara mingi sana, mostly anapenda kumpigia usiku masaa moja moja hapo.
Saa moja.
Eh.
Kila siku ama labda siku zingine zingine.
Ah, mara mingi sana nimeona akimpigia.
Mercy ni joker.
Na eh?
Mercy ni cartoonist.
Eh.
Cartoon kabisa.
Mbona sikuwe Jose ama Brayo?
Mercy ni cartoon. Mercy tumezoeana kwa family na hata ukipata bro yangu pia atakwambia tu the same thing. Mercy ni cartoon. Mercy kwanza hupenda kupiga simu usiku. Na Mercy akipiga simu wewe utajua ni girlfriend. Yet ni real blood. So si mimi peke yangu. Hiyo ni kwa familia yetu, Mercy ni problem, but sisi tunamuelewa juu he is one of the best jokers in our family.
Lakini wacha nikuulize. Before hata niangalie simu, eh? Labda nitapata Mercy kuna kitu ameandika labda kenye katafanya tujishuku sana.
Sidhani.
Hamna.
Hapo hapana. Mercy atapiga simu. Yeye tena messages anakuanga very weak. Yeye atapiga simu direct.
Hataki kutuma message.
Anapiga simu na ndio kwa maana anamjua. Juu anapiganga simu usiku, si uongo.
So mnaongeanga mkiwa na huyo?
Vizuri. Hata sitokangi na simu nje.
Ngoja, anaongeanga ukiwa hapo?
Hiyo ni uongo.
Ama anatudanganya?
Anatudanganya. Mi mara mingi naonanga Mercy ana call kidogo kidogo anatoka nje na hiyo simu anaenda kuongea na Mercy.
Hey.
Sasa mi nadhaningi Mercy maybe ni sister yake, lakini mi nataka kujua leo Mercy ni nani, aniambie tu ukweli.
Tuambie tu kweli.
Mercy ni mtoto wa sister mama yangu. Mercy is my cousin. Vizuri sana. Ningependa ni venye tu tumekutana natoka job. Ningependa kuitia bro yangu akwambie Mercy ni nani. Angekwambia the same thing.
The same same thing.
The same thing.
Acha tupitie mbio mbio. Wacha tupitie tu mbio mbio hapa. Na naona ni namba nyingi hujazisave. Kwa nini?
Nimesave kuna tu namba za kwanza.
Hata naona Musa na Mandevu, Sami Boy, aha, Mercy, Mercy, aha, Mercy, aha, Peter, Baba Sharon, aha. Acha tupitie. Najua sasa huku kwa calls, eh? Hatuwezi jua, acha tuende kwa messages.
Kwa messages
Kwa messages. Kwa messages naona tu ni M-Pesa information, eh? Nakupa Kenya. M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa. Hii ya Mercy ni I tried calling you. Hii ni I tried calling you, acha niifungue. Hii ya Mercy tu, si ndio?
Ifungua.
Hii naona hakuna mambo mingi. I tried calling you, I tried calling you, I tried calling you. I tried calling you, I tried calling you. Hapa unamuuliza ulikuwa unasema aje? Si ndio?
Yeah.
Ah, hii ilikuwa date 7.
In Date 7.
Date 7, si ndio? Haya, aha. Tuendelee, tuendelee. Hii za Mercy naona I tried calling you. Hakuna mambo hapa.
Ah. Anafaa tu kutuambia ukweli hata kama kuna Mercy.
Mercy, Mercy ni nani?
Mercy ni my real cousin.
Your real cousin.
Sijui ndasema
Tunaweza mcall ama tujue kama
Tukiweza mcall anaweza sema hivyo.
Exactly.
Wacha kwanza tusiingize third party, eh? Wacha tu tuendeende. Aha, naona huyu job.
Na mbona hajai niambia nashuku Mercy? Mbona aseme leo wewe ukiwa?
Hajai kuambia hata kidogo. Na maana hujaisema.
nimejifungulia leo kusema juu umesema tunaweza pata hiyo 20K at least tuone kama tunaweza angukia.
Sidhani kama pengine upande wake.
Si ndio?
Hey, yeah?
With me, hiyo 20K mimi naenda nayo.
Hey. Tu hata naona huu si huu ni landlord. Aha. Joki Blessing. Labda kuna kitu tunaweza shuku. Hiyo naona tu I tried calling you ya Joki. Ah, teacher. Aha, acha nifungue ya teacher. I just want to inform you we shall have a meeting today at exactly 3 p.m. Eh? Teacher Dan Thong.
Huo ni our general secretary.
Hapo naona hakuna aha. Oh, General Secretary.
Alikuwa ananikumbusha tu kuhusu mkutano.
Oh. Aha. Bro, on this.
Bro, huyu ni bro yako.
Eh.
Hata naona ni I tried calling you eh. Cha tuendaende. Message zimeisha.
Message zimeisha.
Message zimeisha.
Zangu mingi ni M-Pesa. Juu mi huenda kutafuta do.
M-Pesa hata ndivyo nimeona. Transaction, transaction.
Tukiamka asubuhi ni do tunaenda kutafuta.
Lakini Mercy kuna wenye kumeachwa na question marks.
Nimesikia leo.
Haujaisikia?
Sijaijua kuna question mark. But what I'll do, Mercy lazima atanitembelea.
Hata kidogo. Akuje.
Akuje Nairobi.
Amuone.
Wamuone na wakae na ajue Mercy ni nani.
Nitajua vizuri at least akikuja.
Na hebu ngoja, umetuambia Mercy ni wa?
Ni mtoto wa sister ya mama yangu.
Mtoto wa sister ya mamako. Anaishi wapi?
Anakaa Kisumu Koru.
Koru. Haya, na nikuulize swali. Mazishi, kuna mazishi Nairobi ilikuwa. Mazishi ilikuwa wapi?
Mazishi ilikuwa the same same Kisumu kwa nyanyangu.
Na mbona hakuweza kukuja mazishi?
Sijui ni kwa nini hakuja, but mama yake alikuwa na ndugu zake. But yeye ndiye hakuattend. Maybe mahali ameolewa kunaweza kulikuwa na issue. But hakuattend.
Hakuattend.
Hakuattend burial.
Sawa. Acha tupitie hii. Hii naona haina mambo mingi. Nichore password. Na mbona umeweka password? Unajua password labda? Ama hizi simu za kuguza guza.
Mimi hii yake nikiguza pengine nikiangalia time ama ikilia na ako kwa bafu ama ameenda kununua chakula naweza receive.
Wewe hupitii simu.
Kureceive nda receive, ikipigwa mu receive. Namwambia hello, hayuko. Ametoka ameenda kubuy food ama ako kwa bafu.
Ila swali tu, labda kuna mtu kwa hii simu unashuku?
Mimi?
Labda unakanga hivi, kitu kana kwambia hiyo, oh, hapana. Huyu hapana.
Sasa hapo ndio tutajua mbivu na mbichi.
Mbivu na mbichi.
Sababu mimi sishughulikangi na simu yake. Si amesema anashuku Mercy. Sasa yeye kwake tutajua.
Tuambie tu kweli, tusitinde tukipoteza. Na unajua hapa hivi tunapeanga mtu opportunity eh? Kama utasema ukweli, useme ni ukweli na cheat na niko na mpango wa kando nje, tunakatanga baada ya kukupea ile 20,000, tunampea kila mtu 1,000 moja, unaenda nyumbani.
Si cheat.
Hau cheat.
Si cheat.
Juu kama unasema tu ukweli, unajua ukisema ukweli utakuwa hujatupotezea wakati na hujajipotezea, so tunawapea 1,000 mo. Lakini kama una cheat na tupitie tupate ni ukweli una cheat, sisi 1,000 moja mnakosana hivyo.
Na juu yangu, si mi yangu imekuwa ni ukweli.
Yako ni ukweli, lakini lazima nyinyi wote.
Yeye Akicheat, si mimi nipatiwe tu 20,000 juu. At the end of the day nitakuwa nimereceive gift ya maana sana.
Unaona shida ni moja.
Imagine saa hii na hii corona.
Kucheat lazima muwe wangapi?
Na venye maisha gharama iko juu.
Gharama nayo iko juu. Lakini kucheat lazima muwe wangapi? Wawili. Tupitie yako tuone ni safi.
Yangu si umepata ni safi.
Na kama tungeanza utuambie na cheat, ningekupa 1000, 1000 mwende nyumbani.
Aki usininyime do juu ya hii mambo ya huu ati ya Mercy.
Sasa wacha tupitie.
Hatutakosana. Hiyo sasa tutakosana naye mbaya sana.
Ah, Mercy ametuambia cheat.
Nikose do juu yake.
Lakini 20,000 na 1000 ni kitu kidogo.
Ai, mimi niko na venye ushasema 20. Hata sasa nimetulia tu juu nasema wa school fees nimelipa.
Ishalipwa. Na ni terms kadhaa.
Haki ya Mungu. Ni hii term unajua ni wiki 3.
Wiki 3.
Sasa imagine nitakuwa nimelipa second term yote na hiyo ingine kidogo nitupe third term.
Baba. Tuambie tu kweli.
So nitakuwa nimesaidika.
Tuambie tu kweli. Tukupe 1000 Eh?
Yangu iko clean. Yangu iko clean.
Yako iko clean, hiyo tumeconfirm. Lakini kuna swali imebaki ya Mercy.
Nimejibu.
Amesema bado hajaridhika, lakini sasa Nampa wakati.
Na wewe umeonaje?
Nampa opportunity. Atuambie kama ana cheat.
Wewe umeonaje?
Yako haucheat.
Sawa.
Yako haucheat.
Sawa.
Yako nakupa opportunity. Niwape 1,000 moja mwende nyumbani. 1,000 moja mwende nyumbani.
Hapana.
Ama tuipitie mwende na 20,000.
Ipitie. Ipitie tuende na 20.
Nipitie.
Hapana.
Yeah?
Usipitie simu.
Ai.
Ngoja bro, amesema tusipitie.
Pitia.
Eh?
Hata mimi sishughulikangi na hii simu, lakini leo pitia hiyo simu.
Eh. Tupitie simu.
Pitia hiyo simu.
Tupitie.
Hapana.
Okay, mbona unakataa?
Unaogopa nini?
Unaogopa nini?
Pitia simu yangu, simepitiwa. Pitia hiyo simu.
Tupitie.
Nimesema si cheat, nimesema si cheat.
Sasa leo si umeangalia message zangu?
Yako nimeangalia.
Fungua hiyo simu.
Tufungue.
Yeah.
Hapana.
Okay, haya basi tuambie tu ukweli kabla tuanze kufungua.
Nimesema si cheat.
Tuambie tu ukweli, una cheat na mna cheat na nani?
Si cheat.
Au cheat?
Si cheat.
Sawa, tuwekee password tena. Hata imejifunga tena. Ah, kabisa. Acha tuanzie na calls.
Mm.
Huyu Joy Salon unamjua? Joy Salon. Joy Salon nani?
Workmate wetu.
Aha. Hata napitia huku kwa calls direct eh. Workmate, unafanya kwa salon?
Mm.
Aha. Aha. Client one, client Huruma, client Kariobangi. Oh, unaenda kushuka watu penye wako ama wanakuja mpaka kwa salon ama ni both?
Huwa wanakuja saa zingine naenda.
Oh.
Mm.
Haya, huku naona huku mzee, huku mambo naona. Unajua sasa ile 1000 ishaenda, sasa tumebaki na 20,000 eh.
Tumebaki na 20.
Wacha tuende kwa messages. Haya. Aha. Wow. Haya, M-Pesa. Safaricom. Aha. Tuko sawa director? Tuko poa? Lights ziko sawa bado? Haya. Safaricom, M-Pesa, Airtel. Baba Boni ni wewe.
Mm.
Huyo ni wewe.
Huo ni mimi.
Huyo ni wewe, huyo hakuna mambo mingi.
Mhm.
Acha tuendelee tu. Aha. Auntie, huyu auntie ni nani?
She's my aunt.
Your aunt.
Mm.
Haya, unamjua? Lakini hiyo hata sioni mambo mingi. I tried calling you. Aha. Nipigie. Utakuja kushukana? Hapa anasema utakuja kushukana Baraka. Baraka ni wapi?
Baraka ni mali huwa sometimes naenda kushukana na yeye huko.
Oh, jina hapa hivi naona anakuuliza kama utakuja kushukana huko. Na hiyo naona hana mambo.
Na hizo M-Pesa si zinafaa kuwa za wanawake?
Eh.
Mbona wanaume ni wengi?
Mbona majina za wanaume by the way zinatoka? Kwanza naona hii ni 1000.
Si client anaweza
Hii acha kwanza tuanze the 5 days eh.
Eh.
5 days. Hii naona ni 227. Haya. Hii ni from Joseph.
Eh.
Haya. The second ni tumtaje majina zote.
si mtu anakuja na demu wake anamlipia, anamlipia eh.
Haya, inakuja Joseph Akinyi ametuma 227 eh. Joseph Akinyi, Joseph Akinyi.
Hey.
Joseph Akinyi kwani unamjua?
Joseph Akinyi.
Eh.
Huyu ni client kweli?
Jina yake ya katikati ni gani?
Huyo ni client.
Ni client.
Eh, analipiwa,
Cause hii siku sijui kama unaona hapa, hii siku alituma 227 eh.
Eh.
After 2 days akatuma 3 327.
Uh-huh.
Haya. Hii ni ya jana.
Na si yupo yani eh.
Hii ni ya jana alituma 1030, 1010, 1030 bob.
Pamoja na kutoa.
Bado ni Joseph Akinyi. Kwani huyu client unamshuka kila siku?
huyo analipiwanga na huyo ni client. Huwa anamlipia, huwa anamlipia, anamlipianga demu wake.
Client mgani?
Wacha tuone hii namba. Wacha ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Aje, kwani anashukua daily? Hata mtu ana hapana.
Deni huwa analipa.
Hata mwenye anadoa nywele na malizanga wiki 2 bana.
Ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wacha tukope hii namba eh.
Hapana, hebu angalia hapo mzuri.
Wacha tukope hii namba ya Joseph Akinyi.
Huyu Joseph Akinyi simuamini.
Haya, wacha tuende kwa calls. Tuone ni nani. Ah, ndo huyo.
Kwani atalipia clients wote?
Ngoja, ndo huyu. Umeona hii jina inatokea hapa ni Kuzo nani?
Ah.
Unaona vizuri ama nikuwekee simu vizuri?
Eh, ni Kuzo, ni cousin.
Kuzo nani?
Cousin Joseph.
Unamjua?
Cousin Joseph. Cousin Joseph namjua. Si hata saa tu alikuwa home.
Cousin Joseph.
Eh.
Cousin Joseph.
Eh, si ni kazini yangu.
Wamezoea kuita na Kuzo.
Okay, ngoja. Naona hapa hiyo amekutumia hii do yote. Ni yeye mwenyewe anashuka ama analipia demu yake ama analipia bibi yake?
Eh. Huwa analipia bibi yake.
Eh.
Mm.
So hakuna kitu ya kunini. Ah, ndo huyu bado kwa messages. Cousin Joseph.
Ai, hapana. Na si ni the same person.
Ngoja, tuma do ya Kila. Sahihi. Okay, ngoja kidogo. Kila ni nani?
Kila.
Eh. Tuma do ya Kila cause nahitaji kumbaia nguo, socks.
Kila ni mtoto wangu.
Kila ni mtoto wako.
Eh. Kila ni mtoto wangu.
Kila ni mtoto wenu.
Eh, mtoto wetu second born.
Second born.
Mm.
Haya, ngoja.
Hapa akamwambia, okay, wait, nitatuma saa 8.
Na hebu rudia.
Sasa hii ndio ile siku alituma 10:30, si ndio?
Fanya hivi.
Wacha tupanda pande.
Amesema tuma do ya Keila.
Tuma do ya Keila.
Ni nini alikuwa anataka kufanya Keila?
Hebu ngoja kidogo.
Anaweza mbuyia nguo. Si anaweza mbuyia nguo, si ni kazini yangu, anaweza mbuyia nguo.
Hebu soma hiyo message. Unajua ningependa urudie.
Haya. Tuma do ya Keila. Huyu akamwambia nitatuma sana saa 8 na ndio hii.
Saa 8.
Hiyo siku alituma 10:30. Si ni ukweli? Angalia date eh. Angalia date.
Aha.
Sawa. Haya, wacha tupanda pande eh. Wacha tupanda pande huku hizi message za kitambo. Huyu haya, ndio huyu Job cousin Joseph. Angalia venye anasema hapa. Aki walai saa hii ndio nimebelieve 100%. Even without DA, Keila is my son.
Si mtoto wake.
Ama ni mimi nasoma vibaya?
Ali confuse, si mtoto wake. Si ni tuko na mimi niko na mzee, huyu ndio baba ya mtoto. Anadanganya, alituma confuse, alisahau.
Wacha nikuulize.
Alisahau hiyo message akanitumia.
Keila ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wetu mimi na wewe. Alisahau.
Ni mtoto wetu na huyu anasema nini kwa message?
Alisahau akatuma.
Kila kwa how old?
Kusahau nini?
Kila kwa how old?
3 years.
3 years.
Fanya hivi, unajua mimi siamini.
Hebu soma soma.
Ah ah.
Soma soma hizo message. I hope unaona vizuri.
Naona. Wacha niulize.
Unaona hii siku anamwambia niletee mtoto Garden City Mall.
Na mimi sijaipeleka hata watoto Garden City.
Ngoja, ngoja kwanza hii ilikuwa ni last, hii ni last Sunday but one.
Ali confuse.
Last Sunday but one. Alikuwa home.
Sunday but wewe ulikuwa umesema unaenda wapi?
Last Sunday but one.
Nilikuwa si job.
Sunday ulisema unaenda wapi? Na hii message inasema nini?
Sikuwa na yeye.
Mlikuwa Garden City?
Hapana. Sikuwa na yeye, nilienda job.
Huyo aliniambia ameenda kushukana.
Eh, nilienda job.
Kwani siku hizi unashukana Garden City?
Hapana, sina kwambia huwa nasahau ananitumia na message.
Wacha nikwambie. Unaona mimi si mtoto. Na hatutazoeana.
Haya.
Fanya hivi, hebu soma hizi message.
Wewe. Haya, wacha tupanda pande. Hizi narudi like 2 weeks ago. Haya.
Yaani hata mimi sijaenda, sijapeleka familia yangu Garden City.
Hujawahi.
Hapana.
Lakini unaonekana unatembeanga hapo sana.
Hapana.
Haya, ngoja hapa hivi.
Hapa si kushukana.
Huyu anamwambia, okay, don't worry, my husband is just guy. Acha nisisome hiyo jina. Haya, akasema hapa, can you mind coming to see Keila huku home?
Wololololo.
Huyu akamwambia, cousin Joseph akamwambia, aki no, I can't risk because risking that means I'll just break the friendship between me and your man. Huyu akamwambia, no, but you're the father to Keila, just come, we have time and we relax. Huyu akamwambia, okay, let me talk to who? Wewe sasa eh? Si ndio hizi unasoma vizuri?
Nazisoma.
Aya, then hapa hivi hii ni kitu saa 8 akakuconfirmia hapa hivi saa 8 akaniambia nilimsingizia na nikamwambia utakaa kutembea, akasema okay, kama ni wewe basi I have no problem of you coming. Ha, hizo ni hizo siku eh. Wacha nipanda pande. Ngoja. Ushaenda kwa ukalala kwa cousin Joseph last month date 3.
Hapana. Tulilala tu na yeye kwa guest room.
Hapa hivi ukamwambia okay, ngoja ngoja kidogo.
Lakini hatukulala, alinishukulia room.
Hapa hivi naona umemwambia nitaambia Mama Sharon aambie huu jinga kwamba hii siku nitakuwa naenda mazishi Kisumu, si ndio?
Mazishi. Ah.
Angalia vizuri. So I won't make it to go and come back. Hiyo time ndio nitakam, tutapatana wewe GCM again eh. Tutapatana wewe GCM Garden City Mall. Then utanipick, tutaenda kwako. Tutaspend hapo 2 days, then I'll come back later. Huyu akakwambia okay, that time usiache Keila, wewe mwambie Keila ni mdogo sana kuachwa bila mama, so utaenda na Keila Kisumu.
Ah, hiyo ni uongo.
Ai.
Hizi ndizo hizi message.
Uongo babe, ni uongo, anakudanganya.
Right.
Ndizo hizi message.
So si mazishi.
Date 3 last month.
Mimi nilijua ni mazishi.
Alikwambia anaenda mazishi wapi?
Sasa hata nifanya hivi. Sasa hata hii 20,000 sitaki.
Mama Sharon, Mama Sharon. Eh?
Hapa sasa hai ni rahisi. Leo sasa huyu atanijua. Unajua tumekaa miaka 7 lakini kama anijuangi mzuri leo atanijua.
Okay, huyu cousin Joseph namjua.
Vizuri.
Ni cousin yake.
Yuko jadi kwangu.
Anakujanga.
Mimi namjua, tulikuwa naye Saturday. Saturday by the way, si nilikutuma soda?
Yeah?
Na tukakunywa Fanta. Ama sikutumana soda? Ama huyu ni Joseph mwingine?
Ulitumana. Ni huyo tu kazini yangu.
So kazi inaje?
Si Ni kazini yangu.
Na message ziko hapa I reflect cousin.
Okay, niye baba Kayla.
No, aki babe ni uongo. Ni uongo kweli.
Kila ni mtoto wa Joseph.
Hapana. Ni mtoto wetu.
Yet mimi najua huyu ni my second born.
Hapana, hiyo ni uongo. Ni mtoto wetu.
Sasa hakuna cha mtoto wetu. Si hata amesema hapa DNA.
Eh.
Without DNA
Nasema without DNA, the son resembles me.
ameprove. Sasa ni rahisi. We ufanya hivi. Unaona venye tunaenda? Beba vitu zako.
Pole babe. Sijamaanisha, nilikuwa namdanganya tu.
Hakuna cha kudanganyana.
Nilikuwa namdanganya.
In fact, how I wish ningekuwa napitia hizi messages. Kwa hivyo kutoka leo hakuna mwanamke ataniwekea password kwa simu.
Anakuwekea.
Imeishi na password.
Imeishi na password. Na sishughulikangi nayo juu sitaki mambo mingi, but kumbe hapa kuna siri.
Hebu ngoja. Huyu Kayla ni cousin Joseph. Hebu shika simu yako kwanza, I'm sorry. Cousin Joseph ni cousin yako real.
Eh, ni kazini yangu.
Na mmepata naye mtoto real.
Aki hapana, ni kumwekelea tu aki babe. Si hatuja date na yeye.
Aje. Mimi siwezi amini.
Okay, date 3 uli spend night kwake.
Eh, lakini sikuenda kwake, ako na wife.
Yet ulikuwa unaenda burial.
Yeah?
Ulikuwa unaenda burial.
Okay, hebu ngoja kidogo. Ati ako na wife?
Eh.
Ako nayo.
Ako na wife?
Eh, ako nayo.
Mli spend night wapi?
Tulienda tu guest house, lakini hatukulala na yeye huko.
Kila mtu alilala room yake yake.
Guest house.
Eh.
So already umeconfess.
Pole babe, sitarudia tena.
Mulispend. Sasa unajua kuna saa ya kuitwa babe na kuna saa yenye hiyo jina hata uitane haiwezi make sense.
Pole Aki, pole.
Fanya hivi. Hatutaongea sana. The best thing ni choices have consequences. Leo ndio utajua.
Pole babe. Aki pole, pole, nisamee Aki.
Mi nimeenda hapa.
Nisamee. Nisamee, nisamee. Aki nisamee. Wewe unaniharibia ndoa, utanioa wewe.
Ati?
Utanioa wewe, unaniharibia ndoa, utanioa. Nisamee.
Eh? Eh?
Mtengeneze. Mtengeneze.
Wewe. Eh?
Mbona unaniharibia ndoa? Nisamehe.
Eh?
Mbona hivyo sasa? Kela si ni mtoto wetu.
Eh?
Choices have consequences.
Kela ni mtoto wetu.
Eh?
Kela ni mtoto wetu.
Sasa juu ulikuwa umedecide hivyo.
Wacha tuongee, wacha tuongee Aki.
For your information, I will not give you, sitakupatia nafasi.
Wacha tuongee Aki. Aki, wacha tuongee, tumalize hii maneno.
Sirudi.
Na confess, hatufanyi na yeye kitu yoyote.
Choices have consequences.
Hatufanyi na yeye kitu yoyote.
Unaelewa kitu nakwambia? Choices have
Naelewa. Aki babe nisamee. Aki nisamee babe.
consequences.
Aki nisamee.
Tafadhali wachana na mimi.
Aki nisamee please.
Wachana na mimi.
Nisamee tuongee hii maneno tutengeneze.
Mimi, choices have consequences.
Aki kweli hata tuende tufanye DNA, ni mtoto ni wetu.
Choices have consequences.
Babe nisamee.
Meet it. No matter how tunasikia hata napigiwa simu.
Nisamee.
Napigiwa simu.
Chukua tu.
Nisamee.
Napigiwa simu. Mimi sina time na wewe.
Sasa babe unaniacha.
Choices have consequences.
Babe unataka kusema unaniacha.
Kuja chukua vitu zako na uende, na kama huwezi chukua hiyo nyumba pia na kuachia.
Babe si imagine si huwa tu
Mimi naweza enda nikomboe nyumba ingine.
babe nisamee, tutaongea hayo maneno.
Nyumba ni yangu, si yako.
Babe si unajua tumetoka mbali.
Joseph ako.
Hapana, babe wewe ndo mzee wangu.
Joseph unasema unamjua kwa undani.
Namjua. Kesho sijui nitaripoti police station ama nitafanya nini, but Mungu ataniongoza.
Babe nisamee.
What I will do, hata wewe uta regret.
Hapana babe, tusameane tu.
You will regret.
Mtu anafanya makosa tu mara moja.
Joseph ni kazini yako, yet Joseph ni your real boyfriend.
Umepata mtoto na yeye.
Na isitoshe huyu mtoto wa pili mwenye nalea kwangu si wangu.
Eh. Si ni wetu aki
Tofauti ya wetu na wangu.
aki ni wetu mimi na wewe. Aki ni wetu mimi na wewe.
Mimi mtoto wangu ni huyo tu first born.
Babe mtoto ni wetu.
Nakwambia siko ready, na unajua siwezi penda kukufanyia maovu. It's only that nimefanya vitu za gender based violence. Otherwise naweza kukuumiza. Na hapo ndio sipendi. Ingekuwa sija deal na gender based violence issues.
Si mbona mimi sikasiriki kama Masi huwa anakupigia?
Wacha nikwambie, ingekuwa sija deal na gender based violence issues. Let me be honest na wewe. Sasa hii ningekuwa nimekuharibu.
Babe, nisamee.
Si hakuna hiyo nafasi kwangu, hakuna.
Sitarudia tena. Babe, nisamee.
Please don't call me babe. You're wasting your time and you're wasting your energy.
Sasa nikuite aje na wewe ni baba ya watoto wangu?
Mimi si baba watoto wako. I only have one son with you. The other one is not mine.
Sasa ni babe, nisamee haki. Babe, nisamee.
Na I'm so lucky because sikujua tutapatana na my friend. Amenisaidia nikapata ufunuo. So the best thing is come pack your things and go.
Babe, nitaenda wapi saa hii haki?
Mimi mahali utaenda hiyo sio issue kwangu.
Si tumetoka tu job tukiwa
That's upon you.
guy, babe, nisamee tu.
Hiyo sio issue kwangu.
Nisamee tu.
Siwezi.
Mbona na sasa mtoto tutaenda naye wapi?
Joseph ako hapo.
Na mtoto
Should I call him? Niko na namba yake.
Mnaongeanga kabisa.
Tunaongea kabisa, we know one another.
Na anakuja na spend time mpaka kwako.
Hata job.
Mpaka job.
Mimi na yeye tumekula lunch mara kadhaa. I cannot count. It is several times.
ni uongo babe.
Uongo ya nini?
Hapo hatuko related.
Joseph kuja mpaka kwa nyumba tunakula kwa sahani moja kwa meza moja.
Hatuko relationship na yeye.
What do you mean?
Ni uongo. Tulikuwa tu tunaongea. Hiyo ilikuwa tu story.
Do you know me na kucategorize to be a devil?
Hiyo ilikuwa tu story.
Are you a human being? Wewe ni binadamu? Mi kumbe nakaa na shetani kwa nyumba? Hapana, siwezi na siwezi zidi bana.
Ni forgive tu.
Shetani na Mungu hawapatani. I cannot stay with the devil in the name of a wife.
Nisamee. Babe, tutaongea maneno.
Hapana. Please, my friend, mi nimeenda. Mimi nimeenda na kwangu tafadhali usikuje.
Okay, babe, nisamee na watoto. Yaani ukumbuki tuko na watoto.
Watoto kile utampata kwa Joseph. Najua mpaka kwa nyumba ya Joseph. Sawa?
Usimpeleke huko.
Na si Joseph ako na bibi.
Utampata kwake. Nitamchukua officially, nitampeleka mimi mwenyewe na nimwache huko.
Achana na hiyo story.
Endo mpate huko.
Achana na hiyo story.
Wangu atabaki kwangu. Na hiyo nyumba pia nimekuambia ni yangu. Naweza kukuachia. Ni wewe pack your things uende, na kama huwezi pack, mimi nitatoka venye niko na niende na kila kitu nimekuachia.
Babe, acha tuachane.
Sawa?
Hapana babe, hapana, tusiachane.
Tumeelewana? Don't call me babe. It doesn't make sense to me today.
Sasa nikuite aje?
Niite na jina yangu Victor.
Ah ah, mi siwezi kukuita hivyo.
Okay, fine. Kutoka saa hii utaniita Victor.
Hapana.
Useme hapana, uende ufikirie ama urudi kesho utaniita Victor. Tumeelewana?
Sasa tunaachana. Of which huwa una date na Masi, sasa unataka tuachane mrudiane.
Tumeshawachana. Si tunawachana, tumeshawachana.
Sasa unataka mrudiane na Masi.
Tumeshawachana.
Sasa wewe uko na Masi.
Masi is just a normal cousin. Wewe umeconfess with your own tongue ya kuwa Joseph munaenda naye mpaka wewe, mimi najua uko kwa matanga, yet munalala kwa guest house.
Sasa wewe ulikuwa ready kumwacha.
Umesema guest house.
Alinilipia tu, ilikuwa tu ametupeleka out, akanilipia hizo guest house.
Tangu nikuoe mimi nimewahi kukulipia guest house?
Haujawahi, sisi tuko marriage. Sasa yes ni kazini yangu.
So sisi tuko married. Sina pesa ya kulipa guest house.
Sasa tutalipaje guest house na tunaishi kwa nyumba?
Ni mara ngapi tumeenda Kisumu?
Babe, achana na hiyo story.
Ni mara I wish huyu angekuwa ni Joseph anapiga hii simu. Ni mara ngapi tumeenda safari?
Mara mingi babe.
Then kwani ni pesa mukosa?
Hapana.
So tafadhali si tuheshimiane.
Babe, usiniache.
Don't call me babe, you are wasting your time.
Usiniache aki.
Babe is a simple word, but leo I make sense.
Aki, ni uongo.
Those sweet word mimi hazita ni challenge na hazita ni change.
Hiyo ni story tulikuwa tunapiga. Hiyo ni story yake. Hiyo ni story.
To you it is a story, to me it is not a story. There's no way.
Si real, si real,
Nalea mtoto si wangu.
si real.
Wewe na Joseph nyinyi ni bana. I will call you husbands and wife. So to me you are a girlfriend, yet I'm calling you a wife.
Hapana. Hapana.
Fanya hivi bana, you are wasting my time. Mimi naenda.
Hapana, nisamee tu aki.
Mtoto wangu hajakula, mimi sijakula, nimetoka job, tunatembea na wewe confidently.
Nisamee aki.
Hata sijui ni kwa nini hizo vitu nimenunua, nimezinunua za nini?
Babe, sasa hiyo ni story yake.
Fanya hivi, wewe baki hapa, na kama unaenda go and pack.
Sasa niende wapi na watoto?
Mali utaenda, enda kwa Joseph,
Joseph ako na bibi na hata tuko na yeye relationship yoyote.
haina shida.
Utajua ukifika huko you will talk. Sawa? Enda kwa Joseph, nikulipie gari.
Tusiachane. Hapana.
Nikulipie gari.
Hapana.
Nikulipie nduthi.
Hapana.
Sasa fanya hivi, enda kwa Joseph.
Sasa tunaachana aje?
Unapenda kufa?
Hapana.
Unapenda kufa?
Hapana.
Nifuate kwa nyumba.
Guy babe, guy babe, walai, mbona hivyo?
We, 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 we. He.